Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Moja kwa moja tuelekee katika kaunti ya Garissa ambapo huku jitihada za kukabiliana na athari za njaa humu nchini zikiendelea, wakazi wa Balambala katika kaunti ya Garissa wamejawa na hofu baada ya mto Tana kuvunja kingo zake na kusababisha mafuriko katika eneo hilo. Mafuriko hayo yameharibu mimea. Janet Chapia anaarifu.
Mvua inayoendelea kunyesha imekuwa ya afueni katika maeneo mbalimbali nchini, hasa yale yaliyokumbwa na ukame, huku Wakenya wengi wakiwa na matumaini ya kupata chakula na maji baada ya kipindi kirefu cha kiangazi. Hata hivyo, hali ni tofauti katika eneo la Balambala, kaunti ya Garissa. Mvua hiyo imesababisha kufurika kwa mto Tana ambao umevunja kingo zake na kusababisha madhara makubwa.
Tulikuwa na shida ya drought hivi karibuni, watu wetu walipoteza mifugo. Tena juzi mvua ilikuja, sasa wananchi wetu hapa Balambala walijaribu kufanya farming, but unfortunately the river has flooded.
Wale walogeukia ukulima kama njia ya kujikimu maisha baada ya mifugo wao kuangamia katika kiangazi hawana lao tena. Mimea walioitegemea kuwakomboa toka makali ya njaa imeharibiwa na mafuriko hayo, na sasa wanahofia kuwa wataendelea kutegemea msaada wa chakula iwapo hali hiyo haitadhibitiwa.
Maji, pilipili hoho, nyanya, peperoni, ndizi, maji yote.
You can imagine all these people live along the river. They've tried farming since the drought has made life difficult for them in terms of livestock rearing. So we really ask the government to send a special team, look how they can mitigate the floods.
Wakazi hao wameihimiza serikali kubuni mipango ya kushughulikia mafuriko hayo kabla hayajazua janga. Garissa ni mojawapo ya kaunti zilizoathirika pakubwa na ukame, huku wakazi wakipoteza mifugo wao. Janet Chapia, KTN News.
Turejelee taarifa yetu kuhusiana na siasa za Wiper. Kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka hii leo alikuwa katika maeneo ya Kanamai, kaunti ya Kilifi, kukiuza chama chake, wagombea pamoja na muungano wa NASA. Kalonzo ambaye pamoja na viongozi wengine katika muungano wa NASA wamesisitiza kuwa ni wajibu wa kila mpiga kura kuhakikisha kura zimekuwa huru na haki na kuwa tume ya uchaguzi ni lazima iendeshe zoezi hilo kwa njia sawa. Akiongea huko Kanamai pamoja na viongozi wengine, walielezea kuwa wana matarajio kuwa Kalonzo atakuwa mpeperushaji bendera ya NASA.
Basi kabla kupoteza Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Haujui corruption, mkono huu haujui vita, mkono huu haujui magombano, isipokuwa naomba kwa hekima yenu na unyenyekevu kwamba ifikapo tarehe 8 mwaka huu mwezi wa 8 muende mkafanye utanguzi ama upanguzi wa busara, mkachague gavana mlezi, gavana mwenye kujali, gavana mwenye kupenda watu wa Kilifi, Profesa Gabriel Katana Gona.
Kama mumechoka kweli, kama tunataka kuleta ajira, kama tunataka kung'oa ukabila, kama tunataka kuleta usawa, kama tunataka kuleta haki, kama tunataka kuleta maendeleo, kama tunataka kung'atua hawa wafisadi, tafadhali tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2017, nataka ujitokeze ili utie kura yako, uweke msingi wa maisha yako na vizazi vyako.
Ndio tatangaza, hiyo ni haki yao ya kikatiba kulingana na ile sheria ya kusimamia kura, upigwaji kwa kura katika nchi yetu. Lakini wao wakitangaza wajue tutakuwa tayari tumepata hesabu kamili. Tuko pamoja hapo? Na sio ile pamoja ya Jubilee, eh? Nasema tuko pamoja. Kwa hivyo hii ndio naona niwatangazie kwa leo, ili kila mtu ajue we expect you wananasa katika kila polling station, chaguaneni.
Na mtazamaji, turejelee taarifa yetu kuu kuhusiana na kuzinduliwa kwa tovuti inayoratibu miradi ya maendeleo iliyotekelezwa na serikali, tovuti ambayo imezinduliwa hii leo na Rais Uhuru Kenyatta. Mwanahabari wetu Mark Namaswa alikuwa katika uzinduzi huo na sasa naungana nasi kutoka studio zetu katikati mwa jiji la Nairobi. Namaswa, hebu tueleze yale mambo ambayo yameratibiwa kwenye tovuti hiyo kuhusiana na maendeleo ya Jubilee.
Naam, Mashirima, Rais Uhuru Kenyatta kwenye uzinduzi wa tovuti ya www.delivery.go.ke amesema kwamba tovuti hiyo itakuwa ikiwasaidia Wakenya waweze kudadisi ni mikakati ipi ama ni miradi ipi ambayo serikali ya Jubilee imeweza kutimiza kwenye miaka 4 ambayo imekuwa kwenye hatamu za uongozi. Kwa mfano, miradi kama ya reli, miradi kama ya miundo msingi, miradi kama ya umeme, usambazaji wa umeme ama almaarufu last mile, miradi kama usambazaji wa maji, maendeleo katika nyanja kama za kilimo na pamoja na elimu. Na amesema kwamba mikakati hiyo ama hatua ya kuzindua tovuti hiyo ya www.delivery.go.ke ni kwamba kurahisisha Wakenya waweze kuweza kufanya tathmini ya serikali na kuweza kujionea kivyao kwa moja kwa moja ni miradi ipi ama ni hatua zipi ambazo serikali ya Jubilee imeweza kutimiza ahadi ambazo ilitoa katika mikakati yao ama katika heka heka za kuchaguliwa mwaka 2013. Amesema kwamba kufikia sasa tovuti hiyo yaweza Mkenya yote anaweza kupata majibu kwenye muda usiozidi masaa 48, lakini jinsi muda utakaposonga wataweza kupunguza muda huo, ifike wakati ambapo Mkenya akikuwa na swali anauliza moja kwa moja na kupata jibu papo hapo. Mashirima
Maswa, hebu tueleze jinsi tovuti hii itafanya kazi, maana umesema kuwa rais ametaja kuwa malalamishi ama maswali yote yanaweza kujibiwa katika saa 24. Hebu tueleze haswa hatua ambazo zitakazofuatwa na ni nani ambaye atakuwa anajibu maswali ya Wakenya kuhusiana na utendakazi wa serikali.
Amesema mara nyingi maswali ambayo Wakenya wanauliza huwa wanatumia vyombo vya habari, kwamba ifikapo wakati ambapo rais ama mawaziri wake wanapoitwa kwenye vikao wanaulizwa na waandishi wa habari, je, mmefanya nini na nini? Na pia upande ama mrengo wa serikali wa upinzani unapokosoa serikali unauliza serikali ya Jubilee kwa miaka 4 imetimiza lipi na lipi? Lakini anasema kwamba kufikia sasa kutakuwa na maafisa ambao watakuwa ama administrators kwa kimombo, watakuwa wakijibu hayo maswali moja kwa moja, kwa sababu anasema kwamba mara nyingi maswali yanaulizwa serikali imefanya lipi na serikali haijatimiza lipi, na mara nyingi ni kupitia kwenye vyombo vya habari. Lakini mara hii ni kwamba mtu yeyote ambapo anaweza kwenda kwenye mkahawa wa cyber ama cyber cafe anaweza kutumia simu ya rununu ama simu yoyote ambayo inaweza kufika kwenye mtandao, anaweza kudadisi moja kwa moja. Kuna upande ambao sehemu ya chini ambayo inakubali maswali, Wakenya kuuliza maswali, mbali na sehemu kuu ambayo inaweza kuratibu moja kwa moja mradi huu umefikia wapi, mradi huu ulipangwa utimize kwa muda upi. Mkenya pia anaweza kuteremka kwenye upande wa chini wa tovuti hiyo na kuweza kubonyeza pale na kuuliza maswali yake, na baada ya muda sio mrefu majibu yatakuwa yakitokea hapo chini. Mashirima
Kwa hivyo hawa maafisa unaosema ama administrators watakuwa wanatoka katika kila wizara ama itakuwaje? Hebu tueleze.
wanasema kwamba kutakuwa na ama miradi yote ambayo imetekelezwa na serikali ama maswali yote ambayo Wakenya watakuwa nayo itakuwa yakilenga wizara 21, na katika kila wizara kutakuwa na maafisa ambao wana ujuzi wa kina wa kila mradi, umefika wapi, ulianza vipi, uligharimu fedha zipi, na hapo pia ndio watakuwa wakitoa majibu kutokana na ujuzi ama ueledi wa kina wa kila mradi ambao serikali imekuwa ikitekeleza ama imetimiza ama inanuia kutimiza kwenye kipindi chote ambacho imekuwa kwenye hatamu za uongozi. Mashirima.
Tukimalizia na Maswa, je, mapungufu ya serikali pia yatakuwa yanaangaziwa katika tovuti hiyo ama ni maendeleo tu ambayo serikali imeweza kutekeleza?
Hawakueleza kwa kina kama watakuwa wakiangazia mapungufu yao, lakini kumekuwa na kwenye vikao vya leo Tukiangazia hata naibu rais William Ruto amekuwa akieleza kwamba wanakiri kwamba mapungufu yapo. Kwa mfano, alikuwa anasema kwamba kwenye mikakati ya kuboresha elimu wamegundua kwamba vyuo vya ufundi vya kufunza masuala ya ufundi kumekuwa na upungufu. Mara nyingi wamekuwa wakifunza kwenye vyuo vikuu, masomo ya vyuo vikuu hayajakuwa yakilenga sana ama Wakenya hawajakuwa wakijifunza sana jinsi ya kufanya vitu kwa moja kwa moja, na mara nyingi vyuo vikuu vimekuwa vikitoa mameneja bali sio wale ambao wanafanya kazi moja kwa moja. Na amekiri kwamba hatua hiyo ndio imekuwa ikichangia katika Kenya kusalia nyuma kwenye masuala kama ya teknolojia na maendeleo ya miundo msingi. Na amesema kwamba suala hilo la kutokuwa na mafunzo ya kiufundi katika nchi ama kudidimia ama kutotiliwa mkazo mafunzo ya kiufundi nchini ndio imekuwa changamoto kuu, na wamekiri kwamba hapo wamekuwa wakifeli. Na amesema kwamba watakuwa wakielekeza mikakati yao, wakielekeza nguvu zaidi ama fedha ziwekeze zaidi kwenye masuala ya mafunzo ya kiufundi, na ni mojawapo ya masuala ambayo wamekiri kwamba wamekuwa wakifeli. Lakini pia tukizungumzia swala la uzalishaji wa chakula, pia kumekuwa na baa la njaa nchini, na ingawa kumekuwa na miradi kama Galana Kulalu, kila mtu anafahamu kwamba kumekuwa na upungufu na Kenya bado inang'ang'ana na ukosefu wa chakula cha kutosha. Hayo pia ni baadhi ya mambo ambayo serikali ya Jubilee kwenye vikao vyao ama kikao cha leo kwenye uzinduzi wa tovuti wamekuwa wakikiri kwamba kumekuwa na upungufu hapo. Mashirima.
Naam, asante sana Mark Namaso hapa kutoka studio zetu katikati mwa jiji la Nairobi, akiwa anatueleza zaidi kuhusiana na jinsi ambavyo tovuti hii iliyozinduliwa na Rais Uhuru Kenyatta, ambayo inaratibu miradi ya maendeleo ya serikali kuu, jinsi ambavyo unaweza kupata majibu kutokana na maswali kuhusiana na miradi ya maendeleo ya serikali ya Jubilee. Napumzika kidogo, nitarejea katika muda usiokuwa mrefu na taarifa zaidi. Usiondoke.